Amen. Haleluya. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 16 na kuendelea. Jamani, haleluya. Ikawa tulipokuwa, mstari wa 16, ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo la uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu. Watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Jamani, haleluya. Watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Mstari wa 16, siku kwa siku,
Akafanya hayo lakini Paulo
mstari wa 17, akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuhubiria njia ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka, akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Mstari wa 19, basi bwana zake walipoona kuwa tumaini la faida yao limewapotea,
wa
19, mstari wa 19, basi
bwana zake
bwana zake walipoona ya kuwa tumaini faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawaokota mpaka sokoni mbele ya watu wa mji, wakawachukua kwa makazi, wakasema, watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi, tena wanatangaza habari ya desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi.
la
Makutano wote wakaondoka, wakawaendea makazi, wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe kwa bakora. Mstari wa 23, nao walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani, wakawaamuru walinzi wa gereza walinde saa. Wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde saa, naye akisha kupata amri hii akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mikatara. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia Mungu nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka. Jamani, haleluya! Vifungo vya wote vikalegezwa. Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alitafuta upanga akataka kujiua, akizani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Utaendelea mpaka mwisho. Jamani, haleluya! Ujumbe: sifa katika kipindi kigumu, sifa ndani ya kipindi kigumu. Haleluya, haleluya! Sifa ndani ya kipindi kigumu, sifa ndani ya kipindi kigumu. Maandiko tuliyosoma ni maandiko yanayoeleza Habari za Paulo na Sila. Jamani, haleluya. Biblia inaanza kwa kueleza hawa watu walikwenda katika mji wa Filipi, wa mji wa Filipi. Jina la Bwana libarikiwe. Wanaenda kufanya nini? Kazi yao ilikuwa ni kumtangaza Yesu. Haleluya. Kazi yao ilikuwa ni kunadi ilani za mbinguni. Jamani, amina. Kazi yao ilikuwa ni kumtangaza Yesu. Na ukifuatilia huo mji wa Filipi ni mji uliokuwa na giza kubwa sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ulikuwa ni mji ambao yani giza limetawala, nuru ilikuwa haijafika. Haleluya. Kwa hiyo nguvu za giza zilikuwepo sana kwenye huo mji, nao watu walikuwa ni watu ambao hawajasikia habari za Yesu. Haleluya. Lakini walisikia tu kwamba wapo watumishi wa Mungu wanaozinena ilani za mbinguni. Sasa Biblia inasema Paulo na Sila wakiwa kwenye huo mji wakitangaza habari njema. Haleluya. Walipokuwa wakitangaza habari njema, habari za watu kukutana na Bwana wao, habari za watu kurudiana na Bwana wao. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inaeleza palikuwa na mwanamke mmoja aliyekuwa na pepo la uaguzi. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Alikuwa na pepo la uaguzi. Kazi yake ni kuwaletea watu faida kwa uchawi wake. Jamani, amina, kwa uchawi wake. Lakini Biblia inasema huyu mwanamke alikuwa akiwafuata Paulo na Sila kila wanapoenda. Jamani, amina, kila wanapoenda kusema habari za Yesu, huyu mwanamke alikuwa akiwafuata. Jamani, amina, na kupiga kelele. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani kwa lugha nyingine alikuwa anaharibu mazingira. Haleluya. Alikuwa anaharibu mazingira ya Injili watu wasipokee. Jamani, amina. Hawa watu wanaotangaza habari za ufalme, habari za wokovu, hawa ni watu wa Mungu aliye hai. Jamani, amina. Anawatambulisha. Jina la Bwana libarikiwe. Na kwenye huo mji Biblia inasema, ukisoma inawezekana kabisa, yaani inaonekana kabisa Injili zilizokuwa zinahubiriwa kwao ilikuwa ni marufuku. Jamani, amina, ilikuwa ni marufuku. Kwa hiyo kwa lugha nyingine alikuwa anaharibu. Haleluya, alikuwa anaharibu. Sasa siku moja Paulo akajua huyu sasa amezidi. Jamani, amina, huyu sasa amezidi, huyu anatuchongea kwa wakubwa pasipo sisi kujua. Ni kama anatutambulisha, lakini ni kama anatutambulisha, lakini kumbe anatuchongea. Jamani, amina. Paulo akajua huyu mtu ana roho ndani, akamwambia yule pepo aliyekuwa ndani ya yule mtu, ewe pepo nakuamuru utoke. Jamani, amina. Pepo likatoka. Wale yule mama alikuwa anawapa watu faida, kwa hiyo faida kwa watu ikapotea. Jamani, amina. Yaani uchumi kwa watu ukapotea, kwa sababu yeye ndiye alikuwa anawasababishia watu kupata pesa. Kwa hiyo alipofunguliwa, kazi ile ya uaguzi ikawa imeisha. Pepo lile lililokuwa limekaa ndani ya yule mama likawa limefanya nini? Limeondoka. Kwa lugha nyingine, kazi hakuna tena, na kama kazi hakuna tena, watu watakuwa hawapati faida kwa huyo mama. Biblia inasema wakakasirishwa sana. Jamani, amina. Hao bwana zake, hao yani hao watu waliokuwa anawapa faida wakakasirika, wakaona sasa tunarudi kwenye umaskini, kwa sababu anayetuwezesha leo hii kafunguliwa. Jamani, amina. Jamani, amina. Biblia inasema wakawashtaki. Walipowashtaki, Biblia ukisoma inaeleza kabisa ya kwamba wakaamuliwa, walipelekwa sokoni, wakaamuliwa ya kwamba wafanye nini? Wachapwe viboko, wachapwe viboko. Lakini Biblia ukisoma ya habari njema inasema vizuri ya kwamba walichaniwa nguo zao. Walipochaniwa nguo zao, Wakatandikwa viboko kwa sababu ametoa pepo, wametoa pepo la uaguzi. Wakatandikwa viboko kwa sababu wanasema habari za Yesu. Wakatandikwa viboko kwa sababu wananena ilani za mbinguni. Bwana wakapeleka mashtaka. Hayo mashtaka yakawapelekea na hatia katika mji huo, na kwa sababu walikuwa na hatia wakaamuliwa, jamani amina, wakaamuliwa waende wakafungwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wakaelezwa waende wakafungwe, na wakamwambia yule askari awalinde. Jamani amina, awalinde na awapeleke katika chumba cha ndani. Kumbe kulikuwa kuna vyumba, lakini kuna chumba cha ndani. Jamani haleluya. Kwa hiyo hawa jamaa walipelekwa kwenye loki ya hatari. Kuna vyumba lakini kuna chumba cha ndani. Jamani amina. Na huko kwenye chumba cha ndani ndipo wakapelekwa, wakafungwa. Jamani haleluya. Na uelewe kabisa wamefungwa huku wakiwa na maumivu makali katika miili yao. Jina la Bwana libarikiwe. Unaposoma habari Biblia, habari njema, walikuwa na vidonda. Amina, walikuwa na vidonda. Kwa hiyo walitandikwa sana, walipigwa sana, na hawakuishia kuwapiga tu, wakawapeleka gerezani, wakawafunga tena kwenye chumba cha ndani, kwenye makataa, yaani kwenye nguzo, wakafungiwa kwenye nguzo, wamekaa humo, wamefungwa. Wanaume hawaelewi nini kitatokea. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Upo hapa huelewi nini kinaendelea, nini kitaendelea kwenye maisha yako. Jamani amina, nini kinachojiri juu ya maisha yako? Nataka nikwambie yanayojiri kwenye maisha yako ni mambo mema. Haleluya! Ni mambo mema, ni mambo mazuri, ni mambo mema na ni mambo mazuri. Biblia inasema wakiwa wamefungwa, maandiko yanasema ulikuwa ni usiku, usiku, usiku wa manane. Sifa, sifa ndani ya kipindi kigumu. Haleluya, haleluya! Yaani sifa ndani ya kipindi kigumu. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani mtu aachi, hawa jamaa hawakuacha kumpa Mungu haki yao kwa sababu wako kwenye mateso. Jina la Bwana libarikiwe. Hawakuacha kumpa Mungu sifa zake kwa sababu wako kwenye kifungo. Hapana, walimpa Mungu sifa zake ingali wako kwenye mateso. Walimpa Mungu haki yake ingawa wapo kwenye shida. Wakasema, huu ni usiku wa manane, ngoja tu switch. Jamani amina, tumpe Mungu wetu utukufu. Hebu wafikiria watu wamefungwa, wana vidonda, wamefungwa, wana vidonda tena kwenye nguzo. Biblia habari njema inasema wamefungwa kwenye nguzo, miguu na mikono sielewi, lakini wamefungwa, hawana dalili yoyote ya kutoka. Lakini usiku wakapeana taarifa, wewe Sila, mtumishi Paulo, twende tuanze kazi. Jamani amina, tuanze kazi. Haleluya, tuanze kazi. Wanaume, Biblia inasema wakaanza kumsifu Bwana. Jamani amina, wakaanza kumtukuza Bwana wa majeshi, wakaanza kumwimbia Bwana wa majeshi. Haleluya. Sifa ndani ya kipindi kigumu, ndani ya nyakati ngumu. Yani mtu yuko kwenye mateso, yuko kwenye shida, hawa watumishi wako kwenye tabu, wana maumivu ya mwili waliopigwa, wana vidonda ndani ya miili yao, si vidonda tu, wamefungiwa kwenye nguzo. Lakini maandiko yanasema hawa watumishi wa Bwana wakaanza kulitia jina la Bwana kwa kumsifu Bwana, ya kwamba Mungu wetu unastahili, Mungu utukuzwe, Baba tunakuinua. Wanamsifu Mungu wao huku wako kwenye mateso, wanamsifu Baba yao huku wako kwenye shida, wanamwimbia Mungu wao, wako kwenye wakati mgumu, wanampa utukufu Bwana, wanampa heshima Bwana, wanamwambia Bwana, hata kama tumefungwa, wewe ni Bwana, wewe ni Mungu.
Wakimwomba Bwana, maandiko yanasema mbingu zikaitika. Haleluya! Bwana akasema, hawa wanangu wana akili njema, hawa wanangu wana ufahamu, wamejua ya kwamba mimi Mungu mimi napenda kuabudiwa, mimi Mungu mimi napenda kutukuzwa, mimi Mungu mimi napenda kuinuliwa. Mungu akasema, wanangu, ninakuja. Biblia inasema pakatokea tetemeko kuu la nchi. Haleluya, haleluya! Mungu ukimsifu katika roho na kweli, hata kama uko kwenye mateso, hata kama uko kwenye shida, shida yako haiwezi kumzuia Mungu ashinde kukushukia. Tabu yako haiwezi kumzuia Mungu ashinde kukutana na matatizo yako. Wapo kwenye shida, mwite Bwana kwa maombi. Wapo kwenye shida, mwite Bwana kwa kumsifu. Wapo kwenye shida, mwimbie Bwana wako, mwimbie Mungu wako aliyekuumba. Wakatambua ya kwamba aise, kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Pumzi ninayo, pumzi ninayo, hata kama nimefungwa, pumzi ninayo, hata kama nina maumivu, pumzi ninayo. Wakaelewa ya kwamba maumivu hayawezi kutuzuia kwa sababu tunayo pumzi, kwa sababu tunao uhai. Lazima tumwite Baba yetu, lazima tumwite Mungu wetu. Wakaanza kumwita wanaume wawili tu, Biblia inasema wale wafungwa wengine wakaanza kuwasikiliza, wana nini hawa? Mbona wana vidonda? Mbona wamefungwa? Lakini wanapiga pambio. Wenyewe wakasema, Paulo he, Sila he, haijalishi tumefanya kazi ya Bwana, ni tumeumia kwa sababu ya Bwana, tumeteseka kwa sababu ya Bwana. Haijalishi hata kama Bwana ameturuhusu kupita kwenye tatizo, haijalishi ya kwamba tumzile Bwana, lazima tumwimbie Bwana, lazima tumsifu Bwana. Wakamsifu Bwana. Haleluya! Yaani wamefungwa kwa sababu ya kazi ya Bwana, wamekamatwa kwa sababu ya kazi ya Bwana, wana vidonda kwa sababu ya kazi ya Bwana. Havikuwazuilia kumpa Mungu utukufu, havikuzuilia kumpa Mungu heshima yake. Mungu akapewa heshima. Usiku wa manane, wanaume wawili wakaanza ibada. Ibada yao ni maombi, ni sifa, ni maombi, ni sifa, ni maombi, ni sifa. Ghafla mbingu paa, mfalme wa wafalme, Mungu anayesikia maombi, Mungu anayejibu maombi, huyu Mungu anayepatikana, huyu Mungu anayepatikana akasikia, akasikia, akasikia. Huyu Mungu anayeketi katikati ya sifa akasikia kutukuzwa, akasikia kuabudiwa, akajisikia fahari, akajisikia fahari. Mungu ana Biblia inasema akashuka. Aliposhuka Mungu, Biblia inasema pakawa na tetemeko la nchi, uwepo wa Bwana ukashuka. Uliposhuka ukaleta tetemeko. Mchana wa leo uwepo wa Bwana ukushukie, ulete tetemeko ndani ya moyo wako, ulete tetemeko ndani ya moyo wako. Uwepo wa Bwana ukashuka, uliposhuka pakawa tetemeko, pakawa tetemeko, pakawa tetemeko. Maandiko yanasema milango ikafunguliwa, milango ikafunguliwa. Nani mchana wa leo alitie jina la Bwana? Nani mchana wa leo amsifu Bwana? Nani mchana wa leo amwite Bwana? Na Bwana afungue milango ya uchumi, na Bwana afungue milango ya afya, na Bwana afungue milango ya ustawi. Nani aliye kwenye kipindi kigumu, katika kipindi chake kigumu, alitie jina la Bwana, alitie jina la Bwana, alitie jina la Bwana. Maandiko yanasema milango ikafunguka, ikafunguka. Haleluya! Milango ilipofunguka, Mungu anaposhuka vifungo vinalegezwa. Maandiko yanasema vifungo vikalegezwa, vikalegezwa, vikalegezwa. Mchana wa leo ni ombi langu kwa Bwana, vifungo vyako vilegezwe, vifungo vyako vilegezwe, mateso yako yakuachie, milango yako ifunguke. Ulipofungwa, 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 uchumi ulikofungwa, mahali popote ulipofichwa, iwe ni kwenye chumba cha ndani, leo Bwana anaposhuka atetemeshe, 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 si kutetemesha tu, avilegeze vifungo, alegeze vifungo vyako, vifungo vyako. Yeye ndiye mvunja mapingo, yeye ndiye mvunja mapingo, yeye ndiye mvunja mapingo. Magereza kuvunja, Mungu ni kawaida yake. Tunasoma nini kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12? Petro naye akiwa gerezani, Mungu yeye hazuiliki, yeye hazuiliki. Ni Mungu wa kufungua watu walio kwenye magereza. Akamfungua na Petro ukisoma, akamfungua na Petro ukisoma, Petro akatoka. Haleluya! Lakini pana utofauti hapa kati ya Petro na Paulo. Jamani, haleluya! Kati ya Petro na Paulo. Petro, Biblia inasema akaondoka. Haleluya, haleluya! Lakini Paulo akagoma kuondoka, akagoma kuondoka. Waliotufungia ndio watakaotuachia. Aise, aise, maadui zako wakuachia leo, wakuachia leo, wakuachia leo, wakuachia leo. Waliokufunga wakuachie, wakuachie, wakuachie. Petro huyu Paulo, ukisoma mbele, akagoma, akasema hatuendi, hatuendi, hatuendi. Si wametufungia wenyewe, si wametufungia wenyewe. Hawakujua ya kwamba tumeibeba mbingu, hawakujua ya kwamba tumeubeba ufalme, watatutoa wenyewe. Jioni ya leo na mchana wa leo, wakutoa wenyewe, wakutoa wenyewe, wakutoa wenyewe kwenye chumba chako, wakutoa wenyewe kwenye magereza yao, wakutoa wenyewe ulikofungwa kwa siri, wakutoa wenyewe magereza na yaachie leo, yaachie watoto wako, yaachie uchumi wako, yaachie afya yako, yaachie ajira yako. Ninamsema nani? Ninamsema Yesu. Ninamnena nani? Ninamnena Yesu ambaye hazuiliki, ambaye hazuiliki na mazingira. Haijalishi ni mazingira gani, haijalishi umefungwa wapi, haijalishi umefichwa wapi, utafichuliwa, utafichuliwa, utafichuliwa. Nani mchana wa leo aliitie jina la Bwana? Nani mchana wa leo amwite Bwana kwa sifa, amwite Bwana kwa maombi? Huyu ndiye Yesu, huyu ndiye Yesu, huyu ndiye Yesu. Azuiliwi, azuiliwi, nasema azuiliwi, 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 azuiliwi Bwana, azuiliwi Yesu, azuiliwi Mungu, azuiliwi, azuiliwi. Hata kama gereza ni kubwa kiasi gani, huyu Mungu azuiliwi, huyu mfalme azuiliwi, huyu mwamba azuiliwi, huyu mfalme azuiliwi. Hajakuokoa bure Yesu, azuiliwi na mazingira yako. Hata kama unapita kwenye kipindi kigumu, kisikufanye ushindwe kumpa Mungu haki yake. Mungu haki yake ni kuabudiwa, Mungu haki yake ni kusifiwa, Mungu haki yake ni kumtukuza. Nataka niseme nini? Kipindi kigumu kisikuzuia wewe kumpa Mungu heshima yake, kisikuzuia wewe kumpa Mungu azama yake, kisikuzuia wewe kumpa Mungu heshima yake. Hao wanaume haishe wako kwenye mateso, wako kwenye shida, hiyo hiyo shida yao haikuwazuia, haikuwanyamazisha, haikuwafunga vinywa vyao. Madamu wana pumzi, madamu wanaongea, madamu wananena, Sema tumpe Bwana heshima. Wakasema tumpe Bwana heshima. Wakasema tumpe Bwana heshima. Mchana wa mpe Baba heshima yake, mpe Mungu heshima yake. Hata kama uko kwenye mateso, mpe Mungu heshima yake, mpe Mungu adhama yake, mpe Mungu utukufu wake. Haleluya, haleluya. Kuna watu hawaelewi, kuna watu hawajui. Wanapopita kwenye nyakati ndio wakati ambapo wanasema Mungu basi, Mungu basi, Mungu basi, hautakiwi kuabudiwa, Mungu basi, hautakiwi kuomba. Lakini hawa watu wanakuja na mtazamo wa tofauti, wanakuja kutufundisha kitu cha tofauti. Wapo kwenye nyakati ngumu, wako kwenye mateso, wana vidonda. Soma Biblia, habari njema inaeleza vizuri sana. Wana vidonda hawa watu, kipigo kilikuwa sio kidogo, walipigwa sana, tena na watu wengi, walitandikwa viboko, walivuliwa nguo, waliziakiwa, wakatupwa gerezani. Ni kipindi kigumu ambacho ungekuwa ni wewe ungeacha hata kumpa Bwana ibada, lakini hawa watu aisee, maumivu yao yakampa Mungu heshima. Mungu akasema, hakika nina watoto wenye akili njema. Haleluya, haleluya. Mungu akasema nina watoto wenye akili njema, hawaangalii shida yao, hawaangalii mateso yao, hawaangalii kifungo chao, wanaangalia mimi Mungu wao nasema nini. Haleluya, mimi Mungu wao nasema nini. Hawana mtetezi, hawana mtetezi, hawana mtetezi, hawana mtetezi wa kibinadamu, hawana mtetezi wa wale watu wa Rumi. Mtetezi wao yuko hai, wanamwabudu mtetezi ambaye yuko hai, anayeishi. Wakasema mtetezi wetu watu hawamuoni, lakini sisi tunamuona, lakini sisi tunamuona. Tunasema habari, wanaona kama tunaharibu mji wao. Tunasema habari za huyu mtu, huyu Yesu, wanaona kama tunavuruga desturi zao, lakini walikuwa wanapeleka habari njema. Mara pa katika sifa vifungo vikalegezwa. Jamani, haleluya, vifungo vikalegezwa. Aise, Biblia inasema yule mlinzi aliyepewa dhamana ya kuwalinda, alipewa dhamana ya kuwalinda. Alipoona mtikisiko, milango imefunguliwa, akasema nimeisha kwa wakuu wangu. Mungu ni Mungu wa ajenda. Haleluya. Mungu ni Mungu wa ajenda. Sikiliza, kila unapopita Mungu ana ajenda. Kila unapopita Mungu ana ajenda. Anayo ajenda, anayo ajenda. Ukielewa hivyo, hauta nyamaza kumsifu Bwana, hautanyamaza kumwomba Bwana. Unapopita kwenye magumu, iko ajenda ya Bwana, liko kusudi la Bwana, liko kusudi la Bwana. Aisha, yule mtu alipokuta gereza limefunguliwa, limefunguliwa, akajua sasa nimeisha, akataka kujiua. Jamani, amina. Akataka kujiua, akasahau michama ya injili imo ndani, ikapiga kelele, usiogope. Jamani, amina, sisi bado tumo humo ndani. Haleluya, tumo humo ndani. Mfalme ameshuka, lakini sisi tunakaa kiburi fulani. Haleluya, hatujatoka na hatuwezi kutoka. Petro alikimbia, hii ikabaki. Haleluya, haleluya, haleluya. Walikuwa wanatufundisha kitu. Petro, Biblia inasema aliondoka kule gerezani, haya majamaa yakabaki. Tupo, tupo, milango iko wazi jamani, amina. Lakini bado tupo, tunaendelea kutafakari uwepo ulioshuka. Asubuhi kauli kutoka mahakama katoka, wale watu waachiliwe. Jamani, amina, waachiliwe kirahisi rahisi. Jamani, amina. Mi wanaume nasema ikagoma. Haleluya. Jeuri na upako ikagoma, ikasema wametuhukumu wajua na sisi ni Warumi. Jamani, amina. Wametuhukumu wakati na sisi tuna Urumi ndani. Waliposikia hivyo hofu ikawaingia. Jamani, amina. Baadaye wakawaruhusu kwa njia njema. Yaani leo adui aliyekufunga mwenyewe anakuachia mwenyewe.
Amekufunga mwenyewe, anakuachia mwenyewe. Tena sio kwa ombi, ni kwa amri ya mzee wa siku. Wanafikiri ni wenyewe waliongea kuachiliwa pale. Ile nguvu iliyoshuka, yule mwanaume aliyeshuka, iliwapa hukumu wenyewe ya kwamba hawa hawastahili hapa. Na Biblia ukisoma, waliofukuza kwenye mji ule, waliwafukuza. Jamani, amini. Lakini wamewafukuza, wamewaachia, sio wakuwaachia, wamewaachia. Jamani, amina. Jamani, amina. Barikiwe sana. Mungu akubariki. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Wakaachiliwa. Maadui waliowafunga wenyewe wakawaachilia. Kauli waliowafungia, kauli ya kwamba wafungwe, kauli ikatoka, wafunguliwe, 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 wafunguliwe hawa watu, na hawatakiwi hawa. Hawa ni wapindua dunia. Jamani, amini. Hawa ni wapindua ulimwengu hawa. Hawa jamaa hawa sio wa kawaida. Hawa jamaa hawa sio wa kawaida. Unajua, mtu wa Mungu unaweza ukajiona wewe ni wa kawaida, lakini wewe sio wa kawaida. Jamani, amina, sio wa kawaida. Mbingu zinatembea na wewe. Jamani, haleluya. Upo na Bwana, upo na Mungu masaa yote unatembea na Bwana wako. Jamani, amina, masaa yote upo na Mungu wako, haijalishi ni wapi, Mungu yupo. Jamani, amina, haijalishi ni uko sehemu gani, haijalishi uko mazingira gani, bado Bwana yupo. Jamani, amina, haijalishi uko kwenye mazingira ya kutisha kiasi gani, lakini bado Mungu yupo. Jamani, amina, haijalishi uko sehemu ya kutisha kiasi gani, lakini bado nako huko Mungu yupo. Jamani, amina. Hawa jamaa hawakujali kama wako gerezani, hawakujali kama wako kwenye kifungo, hawakujali kama wapo sehemu ya mateso. Wakasema hata huku nako mzee wa siku yupo, hata nako huko mzee wa siku yupo, na kama yupo ni haki yetu na ni amda, ni haki yetu na ni jukumu letu na ni wajibu wetu, na kama ni wajibu wetu lazima tufanye. Mtu akijua wajibu lazima afanye wajibu wake, kwa sababu amejua ndio wajibu wangu. Wakajua wajibu wetu sisi ni kuomba Bwana aendelee kuokoa watu, ni kuomba Bwana aendelee kutenda makuu kwenye maisha yangu, ni kuomba Bwana aendelee kuachilia ulinzi. Hawa majamaa wakapiga pambio pale, wakapiga pambio pale. Siku hiyo nataka nikwambie, zile pambio zilikuwa na mguso wa ajabu. Siku hiyo hizo pambio zilikuwa na mguso wa hali ya juu, wakazitikisa mbingu. Siku hiyo huenda Mungu aliona watu wengi wanaosifu siku hiyo hawajasifu, akaona mijamaa iliyo gerezani hii ndio imesifu vizuri, hii iko kwenye mateso lakini bado inanitukuza, iko kwenye shida lakini bado inanitukuza. Wakaanza kumtukuza Bwana, wakaanza kumwimbia Bwana, huku wakiomba, huku wakiomba, huku wakisifu. Walipokuwa katika kuomba, walipokuwa katika kuimba, maandiko yanasema pakawa na tetemeko kuu juu ya nchi, milango ikafunguliwa. Jamani, haleluya! Iliyofungwa, milango iliyofungwa ikafunguliwa pasipo mtu kufungua. Nguvu za Bwana zikafungua. Haleluya! Nguvu za Bwana zikavunja. Unajua Mungu anaposhuka huwa anashuka na mshindo wa ajabu. Haijalishi ni milango ya namna gani, hata kama ni mikubwa, Mungu anaposhuka tu, Mungu anaposhuka tu, tetemeko lazima litokee. Jamani, amina, tetemeko kwenye ulimwengu wa roho lazima litokee. Likatokea, malango yakafunguka. Jamani, amina. Na tulisoma Jumatano mliokuwepo, kuta za Jericho zilikuwa zimefungwa, yaani kuta za Jericho, huo mji wa Jericho ulikuwa umefungwa, na katika kufungwa kwake, ukisoma Biblia habari njema inasema ile milango ya mji wa kuingilia ilikuwa imefungwa makomeo kwa ndani. Jamani, amina, imefungwa makomeo kwa ndani, hakuna mtu kuingia, Hakuna mtu kutoka. Lakini hawa watu walipomaliza kanuni ya Bwana ya kumsifu Bwana na wenyewe katika kelele, Biblia inasema aise, kuta zikaangushwa, milango ikafunguliwa. Wewe Mungu ni hatari. Haleluya, haleluya. Mpe Mungu haki yake, hata kama uko kwenye mateso, mpe Mungu haki yake. Tusimame, hebu tupe pambio. Mpe Mungu haki yake. Nataka nikwambie, atakaye nia mchana huu, saa hii, saa hizi, saa hizi, saa hizi, akautibua moyo wake mbele za Bwana, akamsifu Bwana, akamwimbia Bwana, akamwabudu Bwana, na utakapomwabudu Bwana na kumsifu Bwana, Mungu ataleta connection, na hiyo connection itakupeleka kwenye maombi. Huko kwenye maombi, mimi sijui kitatokea nini kwenye maisha yako, lakini lazima tu Mungu ashuke. E Bwana wangu nitakuimbia. Huo huo. Jamani, haleluya. Usimwangalie jirani yako, angalia moyo wako, angalia kifungo chako, angalia teso lako, angalia wapi umefungwa. Usiangalie hivyo, sema leo nataka nimpe Mungu ibada. Wangapi wamekutana na Bwana kwa sifa? Nadhani kama umekutana na Bwana kwa sifa, leo iwe mara mbili, leo iwe mara mbili, leo iwe mara mbili zaidi ya wewe ulivyowahi kukutana na Bwana. Unapomwabudu Bwana, Mungu uketi mahali pa sifa. Mungu anapenda kusifiwa, Mungu anapenda kuabudiwa, Mungu anapenda heshima. Maandiko yanasema hataki hata utukufu wake apewe mtu mwingine. Kwa lugha nyingine, Mungu hapendi mtu mwingine asifiwe zaidi yake. Kwa hiyo tumsifu Bwana, sifu Bwana, sifu Bwana huku umefungua moyo wako. Tunapomaliza huu wimbo, tunaunganisha kuabudu. Utamwabudu Bwana kutoka kwenye kilindi chako cha moyo. Mwambie Bwana, msifu Bwana huko, usiangalie una mateso gani. Mungu akutetee mwenyewe. Mungu aliwatetea Paulo na Sila ye mwenyewe. Hawa jamaa walimwomba Bwana, walimsifu Bwana, wakamwomba Bwana, wakamsifu Bwana. Mungu akaachilia utetezi wake mwenyewe. Mungu akashuka mwenyewe. Haleluya. Mwabudu Bwana, mwabudu Bwana. Usiangalie uko kwenye kipindi gani, usiangalie uko kwenye mateso gani. Acha Mungu mwenyewe akutetee, acha Mungu mwenyewe akutetee. Oh, heshima we Bwana unastahili. Mwimbie Bwana, mwimbie Bwana, mwimbie Bwana. Moyo wako na umlazimishe Bwana. Yesu astahili heshima na utukufu.
Mbinguni. Mungu ulishuka kutoka mbinguni. Mungu ulishuka kutoka mbinguni. Mungu ulishuka kutoka mbinguni, ukaleta majibu kwa watumishi wako, ukaleta majibu kwa watumishi wako. Baba, watazame watoto wako hawa, tazama watoto wako hawa. Baba, unajua mateso yao, unajua vifungo vyao, lakini Bwana vifungo vyao hayawazuii wao kukuabudu wewe. Ndio maana Bwana wamekuja kwenye ibada, Bwana wamekuja kwenye ibada, wanajua liko tumaini kwako, wanajua liko tumaini kwako, wanajua liko tumaini kwako, wanajua liko tumaini kwako. Mungu mpasua miamba, Mungu mpasua magereza, Mungu mvunja mateso, Mungu mvunja vifungo.
Katika jina la
Tazama watu hawa Bwana, tazama watu hawa Bwana, tazama watu hawa Bwana, tazama watu hawa Bwana. Vinywa vyao vinakuazimisha wewe, mioyo yao inakusifu wewe, licha wana mateso, lakini Bwana ya kwamba wewe ni Baba ya mateso hayatakuwa Baba juu yako, mateso
na uachilia ndiyo na jicho
juu yao. Baba watetee,
na uruhusu sasa
Baba watetee sasa,
yaone mahitaji ya watu
Baba watetee sasa,
waone haja za watu
Baba watetee sasa,
wako wenye kusikia kilio hiki waombe
Bwana akutendee, akutendee leo, mara Bwana
wako wenye macho
akupiganie Bwana, akutetee Bwana leo, akutetee Bwana leo. Waliokufunga wanakuachia, waliokufunga wanakuachia, waliokufunga wanakuachia. Nasema wanaokufunga wanakuachia leo, wanakuachia leo. Ni moto wa Yesu unaoshuka kukutoa kwenye mateso, ni nguvu ya Bwana inayoshuka kukutoa kwenye mateso, kukutoa kwenye mateso na kutoa kwenye magereza, na kutoa kwenye chumba ulichofungwa, na kutoa leo, na kutoa leo, na kutoa leo. Ni kwa nguvu ya Bwana, ni kwa nguvu ya Bwana, ni kwa nguvu ya Bwana, ni kwa moto wa Bwana, ni kwa uwezo wa Bwana, ni kwa mshindo wa nguvu za Roho wa Bwana. Roho wa Bwana anaposhuka wewe, maandiko yanasema walipokuwa katika nyumba kuomba, kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 4, maandiko yanasema Roho Bwana akashuka, pakatetemeka, likatokea tetemeko kubwa, wote wakajazwa nguvu ya Bwana. Ni Bwana anayeshuka kutikisa.
Yoyote uliyekamatwa na kuwekwa kwenye chumba cha mwandani, umefichwa kwa siri, umefungiwa kwa siri, na uamuru upako wa neema, dakika hii unakwenda kutolewa, na uagiza upako wa nguvu za Mungu unakwenda kutolewa kwenye vyumba. Mahali hapa kuna mkono unaokwenda kufungua. Watu wamekuhifadhi kwa ndani, wamekusokomeza ndani kwenye mabaya zaidi. Watu wamekuficha kwa siri, na chumba ulichofichwa hakuna awezaye kukutoa, bali upako huu unakwenda kukutoa katika jina la Yesu aliye hai. Naita yoyote aliye ndani ya chumba cha siri, chumba cha ndani zaidi, pakomewekwa na kuita mwanamke, mwanaume, binti, kijana, wamechukua maisha yako, wameyaficha kwa siri sana, na tuma upako wa kukutoa. Asante Roho Mtakatifu kwa kuanza kuoperate. Sasa ninaomba Nguvu ya sifa na maombi iliyoambatanishwa na uhuru, nguvu ya sifa na maombi iliyoambatanishwa na ukombozi, nguvu ya sifa na maombi iliyokuwa inatenda kazi hata bali hapa yao, naomba ianze kutenda kazi. Nguvu ya sifa na maombi leo ifanye mahali hapa. Ewe shetani uliyeshikilia watu hawa, naachilia uwepo wa nguvu ya sifa na maombi mahali hapa. Nguvu ya sifa na maombi, Baba, naomba ikavunja vunje kila gereza, kila makomeo, kila misingi, ikavunja vunja na kuzikata kamba, kila aina zozote za kamba, kwa nguvu ya sifa na maombi. Roho Mtakatifu, yeyusha, yeyusha kama uyeyushavyo nta, kama uyeyushavyo nta, kama unavyoyeyusha nta, basi yeyusha vifungo vya chuma kwenye mikono ya watu, kwenye nafsi za watu, kwenye uchumi wa watu, kwenye ndoa za watu. Yeyusha Bwana. Hey Yesu, naita nguvu ya sifa na maombi ipite, iachilie upako wako, yeyusha vile vifungo vyote uliyeshikiliwa kwenye miguu, vifungo vikatike. Uliyefungwa kwenye miguu, vifungo vipasuke. Uliyefungwa kwenye nafsi, nafsi yako tunaiita ifunguliwe kwa jina lake Yesu. Nafsi iliyokamatwa na ya giza haitakuwa tena gerezani, bali tunaiita itakauka na ije kwenye neema, ije kwenye uhuru. Ewe nafsi iliyo gerezani, atoka leo. Ukiwa mahali hapo umesimama, ukiwa katika nguvu nyingi za neno la Bwana na nguvu za Roho Mtakatifu, simama tuko hapo hapo ulipo. Mungu yupo anakuhudumia bado. Hata kama ulikuwa na tatizo la uzito kwenye mkono, sasa hivi mkono umekwisha kuwa huru zaidi. Ulikuwa na teso, lakini dakika hii Bwana amekutendea mema. Amini tu, Mungu amekuondolea kizunguzungu, kimekwisha. Ulikuja ukasikia maumivu mabaya, ulikuwa unasikia hali tofauti kwenye mwili, ni kama kuna kitu kinakukatakata. Huyu Mungu mzuri, kwa nguvu ya sifa na maombi, ameachilia mwachilio wa nguvu zake. Nyosha tu mkono juu, usikate tamaa. Ninafanya tendo la imani sana, unafunguliwa, kilichokushikilia kinaondoka. Nyosha tu mkono juu, ni tendo la imani. Upako wenye kuona sasa, naomba uingie kazini. Upako, kamata upako, upako, ona macho, ona, ona sasa, angalia watu hao, angalia, kamata huyu, kamata huyu, kamata huyu, kamata huyu, kamata huyu, kamata na utoa upako wenye macho haya, jitwalie heshima, jitwalie utukufu, upako wa Mungu wenye macho na ukamate kama ulivyomkamata Paulo akiwa gerezani. Uliona Paulo akiwa gerezani, Receive, receive, receive glory anointing. Upako, pokea utukufu wako, pokea utukufu wako, pokea utukufu wako, pokea utukufu wako kwa kila mtu ambaye alikuwa na mateso, sasa ona mateso. Upako una macho. Ulimwona Paulo akiwa gerezani, ulimwona Danieli akiwa kwenye shimo, ulimwona Shadraka, Meshaki na Abednego akiwa shimoni. Upako wako na macho, unaona, ona mahitaji ya mtu, ona mahitaji ya mtu, ona shida mtu. Wengine Baba hapa wako na hali tete, hawajui cha kufanya. Ona sasa Roho Mtakatifu kalete majibu, lete majibu, lete majibu, lete majibu. Namuona malaika wa Bwana amekuja akutandababa makataya. Mnakwenda kupokea msamaha. Msamaha wake unakwenda kutolewa. Msamaha